Ameheshimu, maana umemtumia ngoma jana, leo wameifanya na imemaliza verse na verse kubwa. Nikamwambia tulia, narudi tena studio kukunyoosha vizuri, maana sitaki dharau.
Lakini pia tukirudi kwa upande wa kazi, Tunda, tutegemee nini kutoka kwa Tunda 2022?
Album tu, yani sasa hivi ni mwendo wa album. Sasa hivi na ngoma nyingi, na ngoma album yangu itakuwa bora kwa sababu ina watu wengi. Sababu kwenye album yangu kuna Darasa, album yangu kuna Alikiba, album yangu kuna Harmonize, album yangu kuna
Nasibu.
Boss, mimi sina wataja mimi, mbona utaja wewe?
Okay, sawa.
Nasibu hayupo kwenye album yangu. Nasibu hayupo kwenye album yangu kwa sababu hakuna nyimbo ambayo yeye ile ni emotion imetokea ile. Kwa hiyo kama ikiweza kutokea tena itatokea, kwa sababu kipindi kile ilikuwa rahisi kwa sababu Nasibu alikuwa na kabla ngoma sijazitoa video alikuwa ananiomba awepo. Wataka ile DMC uliona na Joti na Tizekel ananiambia basi hapa mimi nikiwepo kwa fresh. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa rahisi, na hata Adamu alikuwa anataka kumtoa katika video, lakini mimi naambia Adam, nimekulipa hii video yangu, atakiwa awepo huyu mtoto. Kwa hiyo amekuwepo na nafikiri part yangu nishaifanya kumsupport mtu kufika kwenye hatua ambayo yeye amefikiria au anataka iwe na amefika, mimi shughuli yangu nishamaliza.
Okay, sawa. Kuna kauli kidogo uliongea hapa kwamba ulimwambia Adam Juma inabidi awepo huyo mtoto.
Adam Juma anataka kumtoa.
Kwa nini unataka kumtoa?
Hajaima sehemu sababu Chege kwa sababu tulipokaa kwenye ile set kama uliangalia alikuwa Chege, alikuwa Diamond, alikuwa Chege, alikuwa.